Mke wangu.
Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Karibu.
Samahani brother.
Mna shida gani?
Naomba kuonana na Aisha.
Oya man. Kwanza umezingua sana. Mimi ni sawa na wewe. Usiniite habari za blaza. Ha? Unanihitaji mimi blaza?
Samahani kwa kukuita brother. Naomba unisaidie kuniitia Aisha.
Aha. Na huyu madamu Aisha una shida gani naye? Na una appointment naye? Oya nisikilize, humu ndani kama una appointment na mtu yoyote, huruhusiwi kuingia kabisa. Afu nashangaa nimekuruhusu, nataka kuniharibia ugali wangu maanaye.
Samahani ndugu yangu. Na imani akishaniona tu hawezi kukuzingua.
Shikamoo.
Marahaba mtoto mzuri. Aha. Na huyu nani yako?
Babangu.
Babako. Oya. Mdogo acha utani. Wewe unakuwaje na baba black color? Oya babako black magic man. Hai. Oya sikiliza, huyo sio babako dogo. Wewe unatakiwa mtoto wa kishua uishi vizuri, rangi nyeupe man. Ha? Oya. Mtoto sio wako, umepigwa man.
Hapana bro.
Hiyo mizozo hapo ni ya nini?
Mke wangu.
Wewe aliyekupa mamlaka kufungua geti langu pasi na ruksa yangu ni nani?
Samahani madam.
Hakuna cha samahani. Kumbuka humo ndani hutakiwi kuingiza kinyago yoyote pasipo na ridhaa yangu. Naomba utoke. Wewe nje.
Mke wangu, mwenye makosa ni mimi.
Sina cha kuongea na wewe, naomba utoke nje. Ah!
Lakini mke wangu.
Baraka, mimi siwezi kuishi na maskini kama wewe, na hilo unalifahamu. Nimeshapata ufadhili, mwanaume niliye naye ana pesa ya kutosha mimi kufanya kile ninachokitaka. Unahisi maskini kama wewe utanipeleka wapi? Huyo mtoto nilidhaa kama bahati mbaya na uchafu kwenye tumbo langu. Naomba ubebe kinyago chako na uondoke.
Hupaswi kuongea hayo maneno mbele ya mtoto wangu. Hebu naomba urudi basi tuweze kulea huyu mtoto. Kumbuka mtoto hana hatia, hata kama ni makosa umaskini jina langu. Basi nilikuwa naomba mama yangu uweze kunisamehe makosa yangu yote, hata kama nimewahi kukukosea kosa lolote.
Mama, au kumbuka ulivyokuwa unaniimbia nyimbo nzuri na kuniandaa niende shule?
Wewe mtoto koma. Nyanyuka kwenye hiyo ndoto utajinyea. Mimi sio mama yako na sijawahi kuwa mama yako. Muulize huyu kinyago wako mweusi kama mafuta ya bunduki, atakwambia mama yako ni nani, sawa?
Mke wangu, tafadhali naomba urudi nyumbani tumlee mtoto wetu.
Ninafumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni. Na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti kinisini sije nikakwacha mama. Leo umenikana kisa shida, unitaki we.
Najua umesikia kila kitu, ila ukithubutu kuongea chochote kibarua huna. Na nitamwambia mume wangu kuwa unanitaka na unaingiaga ndani kwa ajili ya kutaka kunibaka. Umeshanielewa?
Ah, madam, naomba unisamehe sana. Mimi nilikuwa sijui chochote. Ila yule mtoto unafanana naye man. Ila yule mwamba ulimpiga man.
Wewe ni mpuuzi.
Mtoto na sijawahi kuwa na mtoto kwenye maisha yangu yote. Umeshanielewa pumbavu wewe? Tizame alivyo mfupi, kama kofia yake.
Mwanamke huyo mpigaji. Mapenzi ya kubeti hawa.
Haya yote yatapita, Mungu wangu niokoe. Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Mama, nahitaji msaada wako. Mke wangu tena anitaki. Kibaya zaidi kinachoniumiza kamkana mpaka mwanangu amesema yeye hana mtoto na mimi. Mamangu, nipo hapa kwa kuhitaji msaada wako, kwa sababu ndo mzazi pekee uliobakia wa Aisha. Mamangu, nahitaji uweze kunisaidia mtoto wangu aweze kukaa tu hapa, ili mradi niweze kujitafuta kwa ajili ya ada na mahitaji mengine. Maana maisha yangu mamangu kwa sasa hata siyaelewi. Sijui mbele yangu wala sijui kesho yangu. Naomba unisaidie mamangu ili mwanangu aweze kubaki hapa. Ndani ya wiki mbili tu nitakuja nimchukue mwanangu. Lakini kitu kingine, naomba ukaongee na Aisha. Hata kama mimi hanitaki, huyu ni mtoto wake.
Hivi we Baraka, ukiambiwa ukumbatie shida na raha, unaweza ukakumbatia nini? Naomba unijibu, unaweza ukakumbatia nini? Naomba unisikilize kwa makini. Sina muda wa kusikiliza maneno yenu ya kipumbavu wewe na kinyago wako. Tena naomba ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Kwanza mmekuja hadi hali ya hewa imebadilika. Hivi nyinyi nataka uniambie mnaoga kweli? Eh? Au ndo kwamba maji ya kisima nayo yamekauka? Basi nyinyi ndo mmeamua kuishi hivyo kama vituko.
Tajiri.
Niambie Ruta.
Amenikopoa man.
Nilisikia kama makelele makelele hivi. Kuna nini kinaendelea?
Amna, shemeji alikuwa ananiambia nifute gari vizuri, kwa hiyo ndo hapendi tu ninavyochelewa chelewa man.
Mimi najua tabia zako. Alafu kitu ambacho umesahau, unajua tulikotoka wewe na mimi. Sasa katika kitu sipendi ni kuona mke wangu anakuwa hana amani ya moyo wake. Naomba ujaribu kunielewa. Kama kuna chochote unanificha, Ruta, alafu usije ukamtongoza mke wangu.
Bosi, mbona mimi siwezi kumpiga ndondo mkeo? Alafu mbona huko mimi nishaokoka? Shemeji yangu mimi, shemeji siwezi kuishi naye man.
Tena usitake nikaongea ukweli ambao sikutaka kuzungumza. Ila kwa sababu umeniforce leo nasema, mtoto usichokijua wewe na binti yangu Baraka, najua mliishi miaka mingi bila kupata mtoto. Wewe uliamua kwenda kumuiba mtoto kwa sababu ya ukosefu wa nguvu zako za kiume.
Mama, maneno gani hayo?
Ah! Shut up. Funga mdomo wako. Baada ya kumuiba huyu mtoto, mwanangu kaikataa hiyo dhambi ya kilana kulea mtoto wa wizi. Alafu saa hizi unataka kumbambikiza mwanangu wakati amejiepusha na dhambi mbaya kama hii. Sasa nitakufungulia mashtaka. Endelea kumfuatafuata mwanangu. Nitakufungulia mashtaka, nitakufunga miaka 30 jela na ushahidi ninao. We mtoto, mwambie baba yako akutafutie mama yako na sio mwanangu. Kwanza unaona mnafanana? Ujiulize. Nakuuliza wewe. Mbavu, angalie kwanza. Naomba muondoke.
Bibi, ina maana unanikataa kama mama alivyonikataa? Sawa, Yatapita tu.
He? Kumbe nao una masikio ya popo, masikio makubwa lakini hayasikii. Mimi nakwambia hivi, yule si mama yako wewe, uliibiwa wewe mtoto, kuwa na akili ya kujiongeza.
Sawa baba, tuondoke. Mungu atatusaidia.
Una mikono wewe? Kafanye kazi mwenyewe mpumbavu wewe, miguu unayo, kila kitu unacho, kazi kutangatanga kwenye mageti ya wanaume wenzio. Utaolewa wewe. Au niwakotee mawe? Nauliza.
Waifu. Asante waifu.
Oh.
Kuwa makini. Sawa.
Haina shida.
Baadaye.
Oh, bye. Kama kuna kitu chochote umemwambia mume wangu kuhusiana na wale vinyago waliokuja, utanijua.
Nimekumisi sana mwanangu. Unaendeleaje lakini?
Mama mdogo, hivi unajua kuwa Baraka ameshapafahamu hapa kwangu?
We. Nani kamwelekeza hapa?
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe sifahamu. Ni ananipasua kichwa hata sielewi nafanya nini.
Aisha, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Hakikisha mtu yoyote asije akaja karibu ndoa yako.
Yaani mama mdogo, mimi nikwambie tu hivi, siko tayari kurudi nilikotoka. Kwa hiyo kuhusu hilo, wewe ndio shaka tu.
Hata kama Baraka akija analia machozi ya damu, yaani ni haumjui na haujawahi kumuona na wala haujazaa, ni kukaa akilini.
Yaani mama mdogo, kuhusu hilo ondoa hofu. Mimi hofu yangu nilionayo hapa, mume wangu tu asije akajua hili swala.
Sasa usije ukaweka huruma, kumbuka hilo. Unapoamua ubaya, ufanye ubaya mkubwa. Huyu Ruta, ngoja nikamalizane naye.
Basi sawa mamangu, bye.
Ai, maana unaona mzee.
Mamdogo.
Hivi wewe ni nani alokupa ruksa ya kufungulia watu geti usiowajua? Sinaongea na wewe. Unataka kumsababishia binti yangu matatizo, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kama ukiendelea kufanya huo upumbavu hapa pata kushinda. Sijui unanielewa vizuri.
Mamdogo. Una maana gani mimi kusema eti nafungulia watu? Mimi kazi yangu ni kufungulia geti watu. Na ukisema eti
Kaa kimya wewe. Sitaki kusikia huo upumbavu wako na ngonjera zako zisizokuwa na maana. Sijui unanielewa vizuri. Na huyu Aisha nilishamwambia asitafute walinzi wafupi. Sijui kwa nini hataki kunisikiliza mimi. Sasa naomba unisikie kwa makini. Endapo ukirudia huo upuuzi wako, hapa pata kushinda. Na wakati mwingine tumia disponye mwili.
Yatapita. Mungu wangu niokoe, umaskini jina langu.
Mbona mzee wangu sielewi?
Sasa wewe usichokielewa hapo ni nini? Eh? Yaani unachojifanya unielewe mimi ni nini?
Lakini mzee wangu, nilikuwa naomba uendelee kunivumilia. Najua nimechelewesha sana pesa yako, lakini mambo yangu bado hayajakaa sawa mzee wangu. Na wewe usiku ukisema unanifukuza, nitaenda wapi na mwanangu? Naomba unionee huruma kama mwanao.
Umeshaniambia mwezi mmoja. Toka una mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, kila siku mwezi mmoja, si ndio? Ina maana mwezi mmoja hauishi tu mpaka leo miezi mitano hujalipa kodi. Dar es Salaam hii ni nani uliwahi kumuona na huruma kama mimi? Hukunisaidia wewe kupanga tofali kwenye hii nyumba, kubeba simenti, mchanga. Mwezi mmoja, kila mwezi unaniomba mwezi mmoja. Akili zako hazina akili, wewe ni mpumbavu.
Sawa mzee wangu, najua umenivumilia sana, lakini naomba uniongezee mwezi mmoja mzee wangu, na imani kabisa wa mwezi nitapambana kadiri ya uwezo wangu niweze kukulipa madeni yako yote. Lakini kwa sasa mzee wangu, naomba unistiri mbele ya mtoto wangu. Sawa, naomba basi usinionee huruma mimi, muonee huruma binti yangu, mfanye huyo ni kama mjukuu wako. Unafikiri mzee nitaenda wapi? Naomba unisaidie baba yangu.
Sasa mwanao mimi ndio nasababisha alipi kodi? Yaani mwanao ndio mimi nasababisha akateseka, wewe mwenyewe babake una akili? Mtoto, babako ni mpumbavu. Nimemsamehe kodi huu mwezi wa 5 sasa. Sasa nazungumza kitu kimoja. Yeye ndo atajua wewe utakula wapi, utalala wapi. Hapa siwataki tena. Hapa kwenye nyumba yangu mimi siwataki tena. Tena sitaki. Pumbavu.
Babu, tunaomba tusaidie kama alivyosema baba yangu. Tunaomba angalau mwezi mmoja.
Mwanangu, mjukuu wangu, mwanangu, mimi sina roho mbaya. Sina roho mbaya kabisa. Tena asikufanye huyu mjinga babako ukaniona mimi nina roho mbaya. Nimeanza kumsamehe. Nishawahi kumsamehe kodi miezi mitatu hapa ndani. Miezi mitatu mwanangu. Wewe mamako hajakuleta. Miezi mitatu. Namwacha tu anakaa sasa hivi hapana. Sio kama unanielewa. Yeye atajua wewe utalala wapi. Wewe, haya, chukua vitu vyako ondoka. Nimetoa vitu vyako hapa, ondoka.
Babangu, naomba kwa mara ya mwisho, tafadhali nistiri.
Yaani hela yangu, unaona hivi vitu vyako hivi? Thamani yake haina hata theluthi ya thamani ya pesa ninayokudai. Nilikuwa nakuonea huruma, sasa nakwambia beba vitu vyako. Na hivi vitu sikupi. Ondoka, huna chako. Nikipiga hesabu hivi nitagawa tu. Nikipiga hesabu shilingi moja sipati hapa. Ondoka.
Baba, begi langu la shule, ina maana ndo nitakuwa tena sisomi?
Una bahati. Begi lake la shule liko wapi? Begi lake la shule liko wapi? Hili hapa. Shika, shika mtoto. Shika begi hapa. Haya, ukasome. Haya wewe, toka, ondoka. Ondoka. Ondoka.
Haya yote yatapita. Mungu wangu niokoe, umaskini jina langu. Umeamua kuniacha we.
Kiukweli naumia sana ndugu yangu, Natamani kukusaidia, lakini kama unavyoona hapa chumba kimoja tu, na kama unavyojua na mtoto na mke,
Dumba rafiki yangu, kuanzia asubuhi sisi hatujapata kitu chochote, lakini hayo sio ndo yalonileta hapa. Msaada wangu mkubwa, naomba umsaidie binti yangu aweze kulala hapa hivi. Mimi nitalala popote. Muhimu huyu ni mwanamke, ni binti mdogo. Nahitaji uweze kumsaidia rafiki yangu.
kama atabaki mtoto haina shida.
Shemeji za saizi.
Salama. Mume wangu. Huyu si ndo namuona juzi yule anaitiwa mwizi ameacha ndala huyu mkaka huyu jamani. Si wewe?
Shemeji, mbona mimi unanijua vizuri? Lini mimi nikaitiwa kelele za mwizi?
Hebu mimi nikufananishe wewe. He. Yaani sikia nikwambie ni wewe tu. Haya, hapa vipi nyumbani kwangu?
Wewe Mama Salma, huyu toka lini akawa mwizi?
Ehe.
Huyu mimi namjua fika. Huyu mwizi ameanza lini?
Sikia nikuelekeze. Unachomtetea unamtetea nini? Huyu ni mwizi. Tena nakwambiaje, naomba muondoke. Sikutakeni na huyo mtoto wako kibebeko. Tena hivi hivi usiku naombeni muondoke. Sikutakeni hapa nyumbani kwangu.
Sasa mtoto angebaki.
Dumba, nashukuru sana ndugu yangu kwa msaada wako. Shemeji, asante sana. Nikutakia usiku mwema.
Hebu nendeni bwana eh. Usiku huu kuja kwa watu huko, hebu nendeni.
Yaani katika siku ambazo umenikera ni leo Mama Salma. Hivi yule mtu ana wizi gani? Na umemuona wapi kama kaiba? Na nani kakwambia? Kwa nini unashuhudia uongo?
Lakini mume wangu, yule sio hata mwizi, ila mimi tu lile neno limenitoka tu mdomoni mwangu. Lakini mume wangu tambua, chumba chenyewe kimoja iko hapo. Tupo na mtoto huyu hapo. Na yule pale na rafiki yako naye ana mtoto. Tunalalaje hicho chumba? Unga wenyewe tunaokula unga robo. Haya, tutashibaje sisi? Ha, aendage huko.
Okay, mimi najenga status gani kwa mtaani? Naonekana mimi sina utu, sina ubinadamu kwa ajili yako wewe. Ndani.
Sawa basi, naingia.
Chapu ndani. Kwanza utaniambia vizuri kwa ndani leo.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni. Na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti kinisini sije nikakwacha mama. Leo umenikana kisa shida, unitaki we. Sasa takwenda wapi na wendo nguzo yangu kipenzi?
Pole sana mwanangu, mboni yangu, futa chozi usilie, mimi ndiye baba yako, nguzo yako wewe. Pole sana mwanangu, mboni yangu, futa chozi usilie, wewe ndiye damu yangu, nguzo yangu we. Haya yote yatapita, Mungu wangu niokoe, umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Oya man, kwanza pole sana. Sisi wanaume tunajua haya ambayo unapitia. Oya, moyo umeniuma sana, ila changamoto ni moja. Oya, huyu madamu mimi nikisema eti nikukutanishe wewe na mume wake, alafu wewe uzungumze na mume wake kuhusu nyinyi familia, ndugu zangu wote wananitegemea na mimi ndio nategemea hichi kibarua ile ndugu zangu wale wengine wasome. Naomba ndugu yangu, hebu tumia busara moja uende zako. Siwezi fanya hivyo mani, hata kwa dawa mani, nisamee bure. Oya, naumia sana.
Nimekuelewa sana blaza, lakini nimefanya hivyo kwa sababu yule ni mwanaume mwenzangu. Ningeonana naye tu kidogo, pengine angenielewa hayo matatizo ninayopitia, angenisaidia. Basi kitu ambacho ninachokuomba cha mwisho, kama itawezekana, naomba binti yangu nimwache hapa at least wiki 3, mimi nikajitafute, kwa sababu sasa hivi sina makazi maalum ya kuweza kuishi. Sijui nakula nini, sijui nalala wapi. Naomba ndugu yangu nisaidie kama mwanaume mwenzako.
Oya man, je nikukatishe. Oya, sikiliza man, tafuta hela. Mimi siwezi fanya huo ujinga. Oh, unataka mimi? Oh, unataka nionekane mimi? Unataka wanifanye kitu kibaya? Au unataka wanichezee michezo mbaya? Oya, naogopa mimi michezo ya mjini mibaya sana man. Oya, mimi sitaki. Oya, nalinda sana mazingira yangu man. Naomba uende man.
Lakini bro.
Ah.
Blaza. Blaza, ungenisikiliza ndugu yangu, at least na mimi ndugu yangu, mapito tu sisi wanaume, nisaidie kaka.